Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Yaani mpaka sasa hivi Fei Toto mwenyewe anajua kabisa mpaka sasa hivi Yanga siku ya Jumamosi inaenda kuingia hatua ya makundi kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Wakati Azam ambaye yupo yeye mwenyewe amefula ameonekana mechi moja tu ile ambayo aliingia wachezaji sita wanani wale wa Kitayosa wale. Ndio siku ile anajizolea ujiko anawapiga chuma ngapi? Chuma tatu peke yake. Lakini baada ya hapo amekuwa akiangua nazi. Biashara imeshaisha yule shehe. Lakini akiangalia huku tunapiga pira winome. Sasa siku ya Jumamosi ndio atakapokwenda kuingia wivu, tunaiona hatua ya makundi ya klabu bingwa hii hapa. Alafu akiangalia ndugu zake wale watoto wa Modi, maana Simba na wale Azamu wale pipa na mfuniko, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Tumemwona muuza juisi yupo nyumbani, sasa muuza Azam Cola yupo nyumbani. Sasa zinapata Mo Energy. Siku ya Jumapili anashuhudia ndugu zake wauza Mo Energy na wao wanakuwa nyumbani. Yaani mimi nimekuambia Simbilisi kama akitaka ingie watu wa makundi, naomba ushauri wa bure. Warudi shamba la bibi waenda kachezea. Ila wakikanyaga Chamanzi, bana, wakiingia hatua ya makundi klabu bingwa, labda makundi ya WhatsApp.
Chamanzi kuna nini na Simba? Kwa sababu hata mashabiki wa Simba wanapiga kelele kusema Chamanzi ni uwanja mgumu sana kwao. Wewe unahisi Chamanzi kuna shida gani mzee wangu?
Sasa wewe hivi kuna msemo unasema mkubwa acheze anacheza hapa na wewe mtoto ndio ukacheze. Alafu uzuri kwamba tunaenda kuanza sisi. Ehe, sasa tukianza sisi siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili ndio anakwenda leo bwana. Sasa sisi tushamaliza shughuli yetu pale. Na mimi mwenyewe nitaagiza hata mizimu ya mkoa pale. Naenda kuweka kitu changu pale.
Wewe unaloga Simba asipate ushindi.
Nimekwambia natamani ili Simba litolewe, mimi Jumapili nitafurahi, mimi nachinja kuku ndugu yangu. Yaani nitafurahi kweli kweli likitolewa. Yaani mimi bwana, furaha yangu mimi rais wa yote Tanzania, nisiwe mnafiki. Mimi wanavyoteseka wale watoto wa Mudi, yaani mimi naonaga furaha kweli kweli ndugu yangu. Yaani naona raha. Yaani siku ya Jumamosi namlaka naitwa naingia hatua makundi kule. Sasa furaha zile sisi nyamazishi siku ya Jumamosi. Furaha zile nazipeleka mpaka Jumapili. Yaani Jumapili ile naandaa kuku kabisa. Lisimbilisi limegongwa tano pop. Alafu anaambia bye bye pop, limeachwa pale Chamanzi. Ah, yeah.
Uone kama huo ni uchawi mzee wangu.
Unaambiwa adui yako muombe njaa au kila munu abebe mzigo wake. Haiwezekani mimi nimebeba roba la magodoro. Alafu unamuona kabisa mtu kabeba roba la misumari, uje unitishe mimi unataka kuniua. Mimi mpaka sasa hivi nimejitwisha roba la magodoro bwana. Yule Simbilisi mpaka sasa hivi amejitwisha roba la misumari. Hivi 2-2 na mtu kashinda 2-2. Kwa hiyo maana Simbilisi hapa atakuja na mpira kwamba anatafuta goli la kwanza, la pili, la tatu. Wakati mimi natafuta pale mwendelezo tu. Yaani kuna mtu anatafuta mwendelezo au kuna mtu anajitafuta sasa aende kusonga mbele. Unaona utofauti huo? Na wale mabwana wanakwambia ile kijora alichoshona, wanakwambia shughuli lazima ushone kijora. Kwa hiyo ameshona kijora, shughuli anakuja kumalizia hapa. Kama Azam. Azam alitoka kule, Azam akasema anakuja kupindua meza. Watu kumbe akakutana watu wanalia kwenye mikeka. Kilichomkuta watu wakamlamba hapa, wakamwambia toto tundu lenu hilo hapo tumeliacha. Kwa hiyo hata Simbilisi siku ya Jumapili jamani, wa hapa hapa yule. Yaani yule akiingia tu makundi, labda makundi ya WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kwenye hatua ya klabu bingwa Simbilisi hawatoki. Na ile kauli ya Mama Samia alosema tuungane, Mama Samia naomba anisamee bure, rais wa yote Tanzania, nisiwe mnafiki jamani. Nisije nikakubali leo hii nasema tunaungana, alafu ile Simbilisi likitolewa Mama Samia akaniona mimi nakula kuku, nimewakaribisha mashabiki wa Yanga hapa nakula pilau kwa kusherehekea mimi kuingia klabu bingwa na kutolewa litoto la Mudi. Mama Samia akasema huyu rais wa yote Tanzania, mbona mara kwanza alisema wanaungana, leo ita mimi nisiwe mnafiki. Mama Samia naomba anielewe kwa ukina. Mimi siwezi kushangilia wanyama. Timu ya wanyama wanajiita wao wanyama jamani, kwa maneno yangu wanajiitaga wenyewe wanyama. Sasa mimi ni mwananchi. Sasa unaambia nikashangilie mnyama wapi na wapi bwana? Mimi
Mbona unakosa uzalendo mzee wangu, jambo la nchi.
Benda, unasema jambo la nchi. Jambo la nchi ni kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa kwanza napigwa hata nyimbo ya taifa. Mimi ukiniambia bwana timu ya taifa, timu ya Twiga Stars, timu sijui ya nini? Yaani timu zile zinazobeba bendera ya taifa tena na kibendera na bendera yenyewe nimeibeba hii hapa. Ukiniambia timu hii inacheza, timu hii inacheza. Hapo bwana sina budi. Mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania na ni mzalendo wa nchi hii, baba mimi asubuhi na mapema unanikuta Chamanzi, asubuhi na mapema unanikuta Shamba la Bibi, asubuhi na mapema unanikuta Benjamin Mkapa, nikishangilia timu ya taifa. Lakini tukija kwenye vilabu, jamani, angalia kwanza logo ya Yanga jamani. Imekaa kimpira mpira, haina mnyama hapa. Ngoja kwenye suala la michezo limegawanyika pande tatu. Ukija hapo unaona kuna mwanamke anacheza netball. Bwana, katika nchi hii, tena sio nchi hii, duniani kote hakuna netball ya wanawake. Ipo.
Ukija kwenye masumbu jamaa, duniani kote hakuna mambo ya masumbu. Tunaona kina Mandonga, tunaona kina nani, akina Twaha Kiduku. Hii hapa michezo hiyo, na ndio maana kunaitwa kuna waziri wa michezo. Ukija sasa hapa sasa unaona kuna football. Unamwona Pacome, Azizi Ki, Mudathir Yahya, unamwona Dida ambaye alitokaga Yanga, unamwona na Msheri, unamuona hapa. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi sina nembo ya mnyama. Sasa wale watoto wa Mudi ukiangalia kwenye logo ya jezi yao unaona ameweka bichwa la Simba. Kipindi cha nyuma unaona walikuwaga na ameweka Simba mzima yule akiwa na miguu, mapupu, bandama, figo, unaona kaenea hapa. Lakini Mudi alipokuwa mlafi, Simba yule kamtafuna bandama, figo, mapupu, tumbo. Sasa hivi limebaki bichwa, ndio maana ameweka logo ya bichwa la watoto wa Mudi. Sasa niende mimi nitoke huku kwa watoto wa Dar es Salaam, Yanga African, timu ya wananchi Tanzania nzima, barani Afrika kote. Da Yanga African, watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika lote inajulikana. Niende mimi ukaniambie Simba Sport Club, niende kashangilia wanyama.
Tuweke taswira hapa mzee wangu. Tunaona Yanga mna uhakika kwamba mtaenda kushinda. Vipi endapo mtapata matokeo ambayo sio kama yale ambayo mmeweza kutegemea mkatolewa kwenye hii mashindano, ikiwa taswira yenu ni kwenda kushinda?
Nimekwambia vibe tulolianzisha nchini Rwanda kwa convoy ya kufa mtu mpaka Putin akasema very good Yanga, this is the Yanga is the champion club bingwa. Bwana, mimi naona siku ya Jumamosi sio ni Elmereki pa kwenda kutokea. Kwa sababu nimekwambia siku ya Jumamosi tunakwenda kufuzu mapema tu. Tena hiyo saa 10, saa 1 yenyewe naona mbali. Yaani Chamanzi ukitaka kujua kabisa naenda, ndugu zangu waandishi wa habari wote Tanzania nzima, naombeni Chamanzi siku hiyo mfike mapema. Muone watu walivyopiga vinjunga, watu kiandika mabango kwamba Yanga tangia ianzishwe mwaka 1935 imeweza kuvunja rekodi kwenye kombe la Azam Federation, kwenye kombe la shirikisho, kwenda kutolewa kwa kanuni kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika ya kombe la shirikisho tumevunja. Lakini kwenye klabu bingwa tulikuwa hatuna bahati. Sasa mwaka huu nakwambia wahea walichojisemea si humamuno. Hakika hatua ya makundi na hiyo na coming hii hapa ndani ya Yanga.
Tumzungumzie mwalimu wa nizamu Max Nzengeli. Utaendelea tuweze kutegemea atafanya kipi cha tofauti katika mchezo mkubwa, mchezo wa kihistoria, lakini pia mchezo ambao unatazamwa kwa jicho la pili nje na ndani ya mipaka ya Tanzania.
Max Nzengeli ni moja kati ya mchezaji mzuri, na ukimwangalia performance zake mpaka sasa hivi unaona kabisa Engineer tangia aanze kuwaleta wachezaji nchini Tanzania hajawahi kufanya mbambamba. Yaani utawala wa nchini Hersi hajawahi kufanya mbambamba. Ukija kuzungumzia Max Nzengeli ni moja kati ya mchezaji mpaka sasa hivi ukizungumzia timu ambayo imeleta wachezaji bora duniani au Tanzania au Afrika Mashariki na Kati, Yanga. Ukija kuzungumzia Max Nzengeli ni moja kati ya mtu ambaye mpaka sasa hivi sioni wa kumlinganisha pale kwa watoto wa Mudi. Ukija kwa Pacome sioni wa kwenda kumlinganisha kwa watoto wa Mudi. Ukija kumzungumzia mwenye siku yake Azizi Ki hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, hata akiwa kule Mimosa, hakuna mchezaji ambaye Engineer Hersi hajafanya umbambamba na kufumba macho tena amemtolea macho hivi Azizi Ki, tia saini Azizi Ki. Kwa unaona jinsi gani ukianza kuchambua mchezaji mmoja mmoja mpaka sasa hivi unaona Yanga ina kikosi bora, sio kikosi cha watoto wa Mudi cha kauka nikuvae. Kwa siku ya Jumamosi, na ndio maana nimekuambia sisi tunatamba siku ya Jumamosi ni kwenda kumalizia shughuli tu. Ile anateremka pale wakati anahojiwa na vyombo vya habari, alikuwa ananiangalia mimi, maana mimi nilikuwa mgongoni kwake, nilikuwa pembeni pembeni hapa, ananiangalia akisema Yanga ina kweli Yanga ina watu na Yanga hii inatakiwa igwe. Hebu chekini. Tumekuja hapa hatujui moja wala mbili. Nchi ya mama sheria ya Mama Samia ina sheria ya namna gani? Lakini kwa sababu rais wa wote Tanzania amekuja kutupokea, basi sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaijua vyema. Kweli mimi nikawaelekeza pale.
Watu wanasema umetumwa na ile kamati ya ufundi kwenda kuanza kupeleka fitina kule.
Unajua wale watoto wa Mudi, unajua mtu alozoea ukinyemba. Sasa akimwona kila mtu anaona ni ukinyemba. Jamani, ukiangalia hii nguo jamani, unaona imekaa kinyemba. Unajua kuna nguo zingine ukiziangalia unajua hii nguo imekaa kinyemba kinyemba. Ukija kwenye hii nguo imekaa Kitanzania Tanzania. Bendera ya Tanzania ina alama njano, kijani, bluu, nyeusi. Na ndio hii ambayo ipo Yanga, njano, kijani, nyeusi. Unaona bwana? Kwa hiyo hii sasa ina bendera ya taifa. Ila ukiangalia zile nguo za watoto wa Mudi, unaona ni waganga kienyeji watupu. Kwa sababu mganga kienyeji sijawahi kumuona mimi, ukienda kwenye kilinge chake hana njano na kijani, ana weupe na wekundu. Sasa nchini kwetu anayetumia Wekundu na weupe nani? Sio watoto wa Mudi. Na ndio maana nimekwambia kwanza, hata uwanja wa ndege unavyokwenda, kwanza uwanja wa ndege wenyewe maafisa pale wanaangalia huyu mtu anayekuja hapa airport, kwanza ni mtu wa aina gani. Wala watoto wa Mudi hawezi kukanyaga pale bwana. Na ndio maana mimi nilivyotua maafisa wa uwanja ndege wakanambia welcome to Mnyalo, welcome to Rais wa yote Tanzania, tunajua una jambo lako. Wakauliza vipi wanateremka? Yaani kabla sijaongea tu nikamwambia wageni wako wanateremka, nikamwambia wanateremka saa 9, nikamwambia very good, very good, nenda kawapokee. Unaona bana? Lakini wangekwenda watoto wa Mudi kama uamini. Leo hii ajitokeze hata shabiki mmoja watoto wa Mudi, yale wanaita sijui bibi ya Simba ile, sijui akina nani wale kina Mzalamu wale, sijui yule mwingine wanamuita sijui yule kama bonge bonge. Sasa hivi leo nani wale Diamonds wanateremka leo uwanja ndege hapo. Sasa waende kama nilivyokuwa, aende mtu mmoja tu, kama wataruhusiwa hata kuvuka ile sheria ya uwanja ndege. Hawawezi kuingia kutokana ndani ya nchi hii. Ninayejulikana ni mimi rais wote Tanzania.
Tuzungumzie mchezo sasa. Mchezo Jumamosi ndio huo mchezo wa kuweza kuandika historia, lakini pia ni mchezo umepewa Key Day. Tuanze kumzungumzia Aziz Ki. Unaona ni kitu gani ambacho ataenda kukifanya hiyo siku, kwa sababu jina au mechi imeweza kupewa jina lake. Sasa wewe unamzungumziaje Aziz Ki?
Yes. Sasa navuta picha sasa nikiwa kama rais yote Tanzania kwenye Max Day, Max Nzengeli, wazee mzee kuchomekea yule. Siku ile tukampa Max Day aka siku yake, yani siku ya Max Day, siku yake ya kujimwamba fai. Watu tukatoka mtaani kuanzia mjukuu, mtoto, kijana, mzee, nani, tulikwenda kwa kulamba kwa mwendo wa kuchomekea. Na hakika goli la kwanza alifunga yeye. Goli la pili mwishoni tulimfunga sijui goli tano.
Goli la mwisho.
Goli la mwisho alifunga yeye. Na siku ile ikafana mpaka mitandaoni wakaandika wakasema kwenye sherehe hii ya Max Day hakika imefana, imeenda vizuri kabisa. Chuma mbili akiwa peke yake. Goli la kwanza limefunguliwa na yeye, Panzani imeenda kufungwa pop na yeye mwenyewe. Sasa kwenye hii Aziz Ki Day, mzee wa blockbuster, mzee wa vinjunga, yule anaitwa mzee wa vinjunga, na yule anawaga anapiga vinjunga vile kutokana na zile blockbuster anazopigaga. Maana yule bwana, ukitaka kujua habari ya Aziz Ki muulize Manula. Wewe unafikiri Manula unamuona umuoni sasa hivi anasema anaugulia mbavu, mapafu sio amepinda. Wewe unafikiri kwa sababu gani? Hilo shuti la Aziz Ki kwenye ufunguzi wa ligi la mwaka juzi, sio kwa mwaka jana, alijaribu kudive kufuata ile blockbuster ya Aziz Ki. Muulize mpaka leo. Nyonga, mapupu, bandama yote yamepinda. Sasa tumeamua sasa, yani mimi sio kufunga, yani naiona wazi wazi.
Oh, Aziz Ki kesho atafunga.
Yani yule asipotupia kesho Jumatatu, nikiwa kama rais wote Tanzania, niite nimekaa pale kesho Aziz Ki Day anatupia chuma tatu. Hata wenyewe
Kipi kinakupa jeuri hiyo kwa kusema Aziz Ki ataenda kufunga katika mchezo wa kesho?
kinachonipa jeuri kwanza, aliokuwa anamloga sasa hivi hayupo.
Nani alikuwa anamloga?
Kale katoto kale kapanda boti kale. Kale katoto kale kwa kanamloga. Unajua hata kipindi kile kale katoto kapo.
Fei Toto alikuwa anamloga Aziz Ki?
Kale katoto kale wakati kapo pale Yanga, Aziz Ki mimi nikwaga namuona kama mtu ambaye hayupo simuonioni vizuri. Lakini baada ya kuondoka kale katoto akapanda boti, Aziz Ki namuona huyu hapa. Hebu piga mahesabu kipindi kile yupo Fei Toto. Aziz Ki na huyu ambaye Fei Toto hayupo kaenda kufunga madishi Azamu. Aziz Ki unamuona mwamba huyu hapa. Hebu angalia zile blockbuster anazopiga sasa hivi. Blockbuster one misery. Nakuja kukukumbusha kwenye mechi tuliocheza na JKT. JKT baada kumlamba alikuwa KMC, baada kumlamba kitu cha 5 pale. JKT wanaingia uwanjani wakawa na hesabu namna hii: 1 2 3 4 5. Leo haiwezekani. Yaani kwamba siku hiyo chuma tano hazipo. Baba kweli walitung'ang'ania mpaka dakika 80 na ushairi. Watu tumekamata moyo na mapupo na mabandama baba. Tukasema leo tano hazipatikani. Dakika za mwishoni mwishoni kama 88 bado dakika 2 twende mapumziko, ilipigwa blockbuster moja tu. Yule jamaa ndo nilimkubali siku ile, nikasema kweli huyu ni ufunguo. Siku zote nakwambia geti ukiliona gumu wewe tia hata nyundo. Sasa yule jamaa siku ya kutia ufunguo alitia nyundo. Geti lote kakaa wazi. Tengeneza geti nayo. Ah, wapi baba, tulivyorudi kipindi cha pili, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, watu tukanyanyuka 5 tena. Kwa nikasema mwamba huyo hapa. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba
Lakini unamuonea Fei Toto kwa sababu ukisema Fei Toto alikuwa anampiga vichomi Aziz Ki, unamwonea mtoto wa watu mzee wangu.
kwanza Fei Toto mwenyewe mpaka sasa hivi anajilaumu. Hebu angalia alivyoondoka. Sisi wakati yupo tujawahi kuingia makundi ya klabu bingwa bana. Lakini unaona tangia ameondoka.
Bado hamjaingia lakini.
Lakini unaona safari hii Dalili ya mvua ni mawingu. Unaona Jumapili, Jumamosi tunaenda kufuzu kabisa makundi ya klabu bingwa sasa. Ukija kwenye kombe la shirikisho hatujawahi sisi kufika hata kwenye makundi. Tuliingiaga makundi ilikuwaga kipindi cha Yusuf Manje. Tuliingiaga makundi lakini robo finali, nusu finali, finali hatujawahi kufika kwenye kombe la shirikisho. Lakini tangia kameondoka kale katoto, naweza nikaondoka kameondoka na ukinyemba cha. Hebu angalia sasa tumeingia kwenye kombe la shirikisho. Tumevuka robo finali, nusu finali, finali. Unaambia tumeenda kutolewa mpaka kwa kanuni. Tukaenda kuvalishwa mpaka medali za kafu tukarudi nazo. Alafu akiwa hayupo Fei Toto tumepiga pilau na marais watatu, yani nchi tatu. Tumepiga na Mama Samia pilau, tumeenda kuzindua jezi nchini Malawi na marais watatu, tumeenda kula pilau kwa Kagame kule Rwanda. Hii bila Fei Toto. Kwa hiyo jinsi gani yule mtoto naweza nikasema kapishana na gari la nini la mihela, gari la nini wanakwambia amepishana na gari la mshahara. Kwa kuondoka kwake mpaka sasa hivi hata yeye mwenyewe ukimwangalia anaomba radhi, anataka sijui arudi Yanga, maskini sasa hivi anaomba radhi sasa hivi, sema pale anashindwa kumalizia tu kwamba jamani, naombeni mnirudishe nirudi huko nilikokuja huku.
Anataka
Jamani nimepotea njia jamani, wanakwambia mbuzi kakosea zizi. Jamani naombeni nirudi huko na mimi nije nivae medali za kafu, kwa sababu anaona kabisa wazi wazi kwa Yanga hii ya Gamondi pira Argentina. Wanaona kabisa wazi wazi kombe la Golden Denif la klabu bingwa tunakwenda kulibeba.